Katika habari za watu waliobarikiwa, Bwana yu pamoja nawe, atakupa uwezo na nguvu katika neno lake, atakupa kibali na ushindi katika ukuu wake. Utaishi maisha ya kumtukuza Mungu, maana Bwana amekulinda, amekutunza na amekubariki katika viwango vyako vyote ambavyo amekuweka kwa ajili yake. Hakuna jambo linalomshinda Jehova, mambo yote kwake yanawezekana. Hakuna jambo linalomshinda Mungu wa Israeli, mambo yote kwake yanainuliwa. Maana Bwana yu pamoja nasi. Anasema wazi katika kitabu kile cha Mhubiri 3 mstari ule wa 14, najua ya kuwa kazi aliyeanzisha Bwana itafaulu, kazi aliyeanzisha Bwana itaendelea, kazi aliyeanzisha Bwana itakuweko. Hakuna kazi aliyeanzisha Bwana ikakwama. Mambo yote yanawezekana. Bwana akulinde na akutunze na akupe uwezo na nguvu zake katika viwango vya baraka tele. Neema yake ikulinde, kuu wake ukutawale, kibali chake kuongoze, na kile unalolifanya likapate uwezo na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akulinde, akutunza, akubariki, akupe uwezo na baraka zake kulingana na neno lake, ya kwamba hakuna jambo lililoanzishwa na Jehova halitakosa kutimiza. Mambo yote yatatimia. Kama ni mjengo ulioanzisha Bwana atatimiza, mjengo utaendelea. Kama ni watoto wako kuendelea na masomo, Bwana atawapa neema, wataendelea na masomo. Hakuna jambo litakosa kuendelea. Bwana atakuhifadhi katika njia zako zote, na kile utakalokuwa unalifanya litafaulu. Na yajua mawazo mazuri na yakuwazia. Haya anasema Jehova kupitia kwa nabii, ni mawazo mazuri kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho. Natamani Bwana akupe matumaini mazuri ya kwamba kile unalolifanya lifanikiwe na kile unalolitenda likainuliwe. Wema na fadhili za Mungu zikae juu yako, maana kulingana na kitabu kile cha Mhubiri 3:14, najua ya kwamba kila kazi ambaye Mungu ameianzisha itadumu milele. Hakuna haja kuongeza wala kupunguza, maana mawazo yake ni mazuri kwetu. Naomba Bwana akusaidie, Bwana akuhifadhi, Bwana akuzingire, Bwana akuonekanie, Bwana akupe kibali, na kile unalolifanya likapata ushindi wa baraka katika huduma wako wa kila siku. Siku yako ibarikiwe na Mungu akutende mema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uinuliwe Bwana kwa ajili ya msikilizaji wangu popote alipo. Wema na fadhili zako zimtunze, kibali na ukuu wako ukae pamoja naye. Bwana, kazi aliyoanzisha ibarikiwe. Imeanzisha kazi imekwama, kuja majira haya kutangaza imebarikiwa. Anatamani kusafiri nchi za ng'ambo, jaribu vitu haviendi sambamba, tangaza kufunguliwa malango hayo katika jina la Yesu Kristo. Anzisha nyumba yake, jenga imekwama, leo hii inafunguliwa kwa jina la Yesu. Hana hali, kata tamaa, na sasa tumekuja na habari njema juu yake. Bwana, umlinde na kumtunza, ubariki kazi ya mikono yake, mpe kibali cha kutosha na neema ya kutosha, maana wewe ni Mungu wake, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana akulinde, akutunze sana, na neno litadumu milele. Popote ulipo, tutatangaza hivi: Mungu Baba aliyekusaidia kuleta umbali huu, uendako utafika salama. Atakupa kibali na wema na fadhili zake zitakulinda siku zote. Bwana akutende mema. Jina langu ni Mathew Ndeva, umekuwa ndani ya neno la matumaini asubuhi njema kabisa, na neno litadumu milele. 45 61 46 8, hiyo ni namba yetu. Pia unaweza sema na kituo hiki kifedha, pia kimaombi, na Baba Mungu wa Israeli atakubariki na kutenda mema siku zote. Barikiwa na Mungu akutende makubwa kabisa, pasiwe na siku utakayepoteza. Pokeeni vitu ambavyo vimekaa mbali nanyi, na neema ya Mungu iwatoshe kabisa, na kibali cha Bwana kiwaongoze. Siku hii iwe ya baraka kwenyu, tena ya kuinuliwa kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Mathew Ndeva, hilo ndilo jina langu. Nasema.